Yule GSM mnamuona yule Juice GSM, yule GSM yule anatoa mabilioni na nini, alitoa sadaka yake. Nakumbuka alinipaga milioni 4 miaka 10 iliyopita. Nikaambia wewe utakuwa tajiri katika nchi hii. Yule GSM yule. Pesa alionipa nikwenda nikanunua vyombo, nikaenda Burundi, nikasilimisha watu 720 Burundi. Na sijamwambia mpaka anaenda kaburini yule. Angalia Mungu alivyomfungulia sasa hivi. Sadaka aliitoa ikaenda kufanya kazi ya Allah, Waislamu wakaingia, wanaswali, Mungu akamfungulia yule. Sadaka ni kitu muhimu. Sadaka inaziba hasira ya Allah yatende. Yaani sadaka ndiyo itakusababishia upate pepo. Unasemaje mwarobaini maneno haya? Sheikh Ismail, unasemaje maneno haya? Serikali yenyewe ila wameibadilisha tu, wamesema kodi, VAT. Ndio ina maana kila duka unaona VAT, kila duka tu ni VAT, kila duka ile ni sadaka. Sasa serikali inachukua VAT, sisi tuache kwa sababu gani? Serikali wana migodi, serikali wana kila kitu, na bado wanachukua kodi na wanakuambia tu asiolipa anafungiwa biashara vile vile tu. Na kwa Allah hutoi sadaka motoni. Wani kule wale wanakopi sadaka, tutakuchangisheni, anayetaka asilete. Wazee mnasemaje? Limepita lijapita? Wazee waliokuzaeni wanasema limepita. Mimi mwenyewe siachi. Uliza, ehe, kwa nini ukuchukua sadaka? Na mimi nilisema uchukue. Namwambia nini Allah? Wewe unafikiri mimi bila kuwachangisha Waislamu ningekuwa hapa mie? Wallahi wa billahi, mnaona nakwenda nchi mbalimbali, nimetembea nchi 52 duniani. Nchi 52 duniani. Nikiwachukueni hapa, nikiwapelekeni kusini mwa Japani huko, kuna watu nikikwambia wanachokiabudu nyie wote mtakimbia hapa, sababu ya sadaka za Waislamu. Fanya mchezo bwana. Mimi nikifungwa, Waislamu wanatoa sadaka nyumbani kwangu. Nikirudi nakuta chakula kimejaa, aliyeleta simjui. Mpaka watoto wanasema, baba umetoka jela umenenepa, na hapa ndani kuna mchele magunia matatu, kuna mafuta, tunakuomba ufanye tena urudi jela. Mwarobaini hiyo una hiyo mwarobaini unafanya mchezo wewe. Kuna jela ambao sijakaa mie. Mji gani mimi sijakaa jela? Haya niambieni wapi? Mimi ningekuwa nataka hela. Jamani nyie kina dada, kuna biashara ya kutafuta hela unaenda jela kila mwaka eh? Ni biashara hiyo. Kongo nimeenda. Wewe unakumbuka we mwarobaini? Nimeenda Kongo mimi nimekuta mapasta 60. Na kila mtu amesoma. Na kila mtu amekuja na Biblia yake. Alafu Biblia kila aliyekuja nayo mimi nimeiweka kichwani. Kongo uliza. We acha bwana wewe. Nimewapiga vitu wale wengine wakasilimu, akatoka mwanajeshi mmoja. Kumbe katika walioandaa muhadhara mwanajeshi mmoja ni Muislamu, kavaa combat. Asubuhi anakuja ninapolala, anaambia Ustaz Mazinge, sikiliza, adhana ya asubuhi hii tunataka uamke tukaswali alafu tukaagane. Kavaa combat, wana bunduki, wana risasi, wananambia amka tukaswali alafu tukaagane. We kwa akili yako ya karibu unajua ni nini? Mtu ana bunduki alafu anakuambia mkaagane. We unajua kinachofuata hapo ni nini? Natoka namuona yule bwana ana sigda, ni mwanajeshi, akasema shekhe, wallahi toka umekuja tumeona neema, Na tunaenda huku, kuna kijiji kimevamiwa, tunataka utuombee dua. Nikamwambia kaeni hapo. Kuta kuna maguruneti, silaha, risasi, bunduki. Nikamwambia kaeni wote chini hapo. Wakakaa chini, wameinua na wengine na bunduki zao. Sikiliza dua nilikuwa naomba. Nikamwambia ya Rabbi, wajalia wanajeshi wote wanakokwenda vitani asife hata mmoja. Wakaitikia ami na jihami. Alafu akisharudi kila alioenda apate cheo, wanaitikia ami. Nikasema kati ya miongoni hawa, yani hawa wasipigwe risasi hata mmoja, kama vile mimi nisipigwe risasi. Wakaitikia ami. Waswali lahumala, wote wakaitikia alhamdulillah. Akatoka yule mwanajeshi akanipa milioni 57 ya wakati ule, milioni 57. Enzi hizo nimeanza kuhubiri hiyo hiyo, nakupa miaka ya 80 hiyo, wamenipa milioni 57. Unakumbuka kisa hiki nilikitoa mwarobaini eh? Unakumbuka eh? Eh! Nikaingia Goma, kuna sehemu moja inaitwa Gisenyi, karibu na Rwanda, kilomita 3 unaenda Goma. Nimerudi pale nikamkuta kijana, nishafanya muhadhara, akasema Ustaz Mazinge vipi Goma? Nikamwambia Goma safi, nimefanya muhadhara, nimefanya pesa, nataka unibadilishie ninunue vyombo. Akasema hamna tatizo, kule wanabadilishia chini hela zao. Akasema bei gani wamekupa? Milioni 57. Akapiga kakuleta pap, akachukua hela ya Tanzania 7,500 akanipa, akamwambia milioni 57 kwa hela ya Tanzania ni 7,500. Wewe unafanya mchezo. Milioni 57. Ndizi Kongo upati Kongo ni milioni 1,500,000 moja. Ukiwa na milioni 6 una watoto watatu, chai hunywi, haitoshi. Kongo huko acha. Huko kuna bunduki, huko kuna bunduki balaa, hiyo hairudi. Unasikia unamuomba Mungu chenji. Sasa hapa hapa chenji inarudi. Inarudi tu. Asante, asante. Allah kuhifadhi wewe na familia yako. Amin, amin. Wallahi wa billahi wa tallahi, nimekaa siku hiyo. Ulikuwa utawala wa Mwinyi, sio Mkapa. Mwinyi. Mwinyi ameenda hija, anapigiwa simu, kuna profesa yuko ndani huku. Wakamwambia kavunja mabucha ya nguruwe, akamwambia mwacheni kwanza akae. Alivyorudi ndio mashehe akamwambia yule shehe hajavunja mabucha, yule kasingizio, mnajua kazi anayoifanya yule. Mimi nakwambieni, asiyejua thamani yangu hawezi kujua, hawezi. Wallahi wa billah, serikali kwa kujua umuhimu wangu ikanipa tuzo ya kutangaza amani katika nchi hii. Sikuja nayo tu nikiwaonyesheni tuzo ya kutangaza amani. Nikaambia chama cha CCM, chama cha Dema, sijui cha umma, hakuna mwenye amani. Amani ni ya Allah. Mkileta ukorofi amani itavurugika. Ndio na watu wote, uwe na chama chako, fanya mabalaa, lakini tuachie amani yetu katika nchi yetu. Semeni inshallah. Serikali inajua mimi ninachokifanya. Na wallahi wa billahi wa tallahi, nataka nikuapieni, akitokea mtu akasema anatudhamini sisi, muongo. Sisi tunadhaminiwa na nyinyi kina mama na wale kina baba mnauza dagaa, mchicha, biringanya, sijui vidagaa, sijui nini, sijui talali, sijui mfulu, sijui nini. Nyie siku mkisema hatutaki kuwafadhili, mikutano kama hii haipo.
Wewe unanielewa, lakini wewe unanielewa wewe? Na wallahi wa billahi, ikionekana siku ni dharau Waislamu, basi nitakuwa sina shukurani kwa Mola wangu. Umri wangu wote sifanyi kazi bila kushirikiana na ninyi, kwa sababu sina mfadhili. Angalieni wacheza mpira wananunuliwa bilioni 2 mpaka 3. Jana watu wamempola mtu jana.